Kwa majina naitwa Rasuli Amiri Hamisi, ni mratibu wa BOOST katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Kwa mwaka wa 2022-2023 halmashauri ya wilaya ya Ukerewe imepokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 670 na laki 7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kupitia programu ya BOOST inayofadhiliwa na World Bank. Katika utekelezaji wa miradi hii imehusisha ujenzi wa jumla ya vyumba 50 vya madarasa, jumla ya matundu 68 ya vyoo, jumla ya madawati 668, jumla ya viti vya wanafunzi wa elimu ya awali 90 na meza 90 na jumla ya viti 50 na meza 50 za walimu. Lakini pamoja na hivyo, programu hii imeenda mbali na kujenga nyumba moja ya walimu pamoja na majengo mawili ya utawala. Katika utekelezaji pia wa programu hii ya BOOST yamejengwa majengo tofauti katika shule 8. Zimejengwa shule mbili mpya ambako shule moja ina jumla ya vyumba 16 vya madarasa na matundu 24 ya vyoo na jengo la utawala ambako pia kuna madarasa mawili ya mfano ya elimu ya awali. Lakini katika shule nyingine ya pili mpya yamejengwa jumla ya madarasa 9, matundu 13 ya vyoo pamoja na madarasa mawili ya mfano ya elimu ya awali, nyumba ya walimu na jengo la utawala. Lakini hapa tulipo pia ni moja ya shule ya msingi Mulezi ambayo imenufaika na programu ya mradi wa BOOST katika ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa na matundu 3 ya vyoo. Kimsingi katika miradi hii imekuja kutupunguzia adha kubwa sana ya upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo ambayo ulikuwa ni mpungufu mkubwa sana katika idara ya elimu msingi. Lakini kama haitoshi, tumepata kupunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi katika madarasa yetu, lakini pia tumepunguza wanafunzi kutembea katika umbali mrefu ambao walio wengi walikuwa wanatoka mbali kwenda kuitafuta elimu. Kimsingi tunasema tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kipekee wa kutuletea fedha katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya kupunguza adha ya upungufu wa miundombinu katika idara ya elimu ya msingi. Kwa kipekee tuseme tunamshukuru sana na Mungu ambariki sana. Jumla ya shule 130 katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ambazo zina jumla ya wanafunzi 116,523. Lakini tuna jumla ya walimu 1343 ambao kimsingi tunao upungufu wa walimu 1411. Kwa hiyo tunaamini miradi hii inaenda kutusaidia pia kutoa nafasi ya walimu kuendelea kufundisha, lakini kama itoshi pia mazingira ya kufundishia na kujifunzia yanazidi kuboreka zaidi. Tunazidi kuiomba serikali kupitia miradi mbalimbali au kupitia program mbalimbali waone umuhimu pia wa kuendelea kuleta miradi ya miundombinu kwa ajili ya kupunguza ule uhaba mkubwa wa vyumba madarasa ulioko katika wilaya ya Ukerewe.
Huu kama mnavyouona hapa mpaka kukamilika kwake utakuwa na manufaa makubwa sana kwa shule yetu. Shule yetu kwa darasa la awali tu tulionalo tuna watoto 486. Sasa kwa madarasa haya mawili yatakuwa yameondoa changamoto ya mrundikano wa watoto darasani, lakini vile vile utatusaidia sana kwenye swala la kupunguza tatizo la K3, yaani kusoma, kuandika na kuhesabu. Na washukuru vile vile viongozi wangu wa serikali ya kijiji na kata na jamii nzima ya shule yetu ya Nakatunguru kwa ushirikiano tuliokuwa nao tangu mwanzo tunapokea hizi hela mpaka kukamilisha mradi huu kama mnavyouona mbele yenu. Na nawapongeza sana na tunaomba kama hizi uwezekano huu upo wa kurudi kuna nini, mtusaidie tena tuendelee kupata nani hizi hela kwa ajili ya shughuli nyingine za ujenzi wa miundombinu kama hii, ili tuweze kuboresha elimu hapa nchini kwetu na hasa hasa katika wilaya yetu na katika kata yetu ya shule ya msingi Nakatunguru. Kwa sasa wanafunzi tulionao ambao nimesema kwamba ni 486 wanatumia darasa moja. Kwa kupata madarasa haya mawili, sasa hivi tumepata madarasa matatu, lakini bado tunahitaji tena madarasa mengine matatu kulingana na idadi ya watoto tulionao.
Na maoteo yetu tulionayo kwa sasa, ambavyo naona idadi kubwa inarudi kuongezeka ya watoto kuja kuandikishwa shuleni hapo.
Mshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mapya yanayotusaidia kutuondolea msongamano wa wanafunzi darasani. Na sisi tunamwahidi kuwa tutasoma kwa bidii na tutayalinda hayo madarasa mapya bila kuyaharibu. Nawaambia waje tusome pamoja, kwa sababu sasa hivi tumeepukana na msongamano wa wanafunzi wengi darasani.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.